Kama hamna tutakwenda kugawana hivi hivi. Wow. Asanteni mashangazi. Madada sasa. Dada waje sasa. Dada zake na Eliza. Tuliomba madada sita, mmekuja wanne, na maana nne zina wenyewe, hizo mbili mnakwenda kugawana vipande vipande. Asante, nyanyuke sasa wadada. Yupo dada mwingine. Asante. Naomba sasa kaka yule aliandaliwa kumkabidhi binti aje sasa amkabidhi upande wa pili, ili kwa pamoja tufungue champagne tufurahi pamoja. Tutamleta mbele yako kaka yako ili akukabidhi rasmi kwa wapendwa kwa mume wako mteule akiwakilishwa na mshenga. Sasa utakuwa umekwenda moja kwa moja kwa Wachaga. Mungu akubariki sana. Kaka, brother, usije kinyonge. Asante. Asante. Muda si mrefu wazazi wamechukua vitenge, madada wamechukua kanga, kila kitu. Sasa ile sio ofa, ule ni utaratibu. Sasa ninaomba kwa maneno machache mkabidhi dada yako kwa wakwe zako watarajiwa, kwa familia ya bwana harusi mtarajiwa. Karibu.
Asante ndugu zangu, tunaelekea kuwa ndugu, si ndio? Nawakabidhi dada yangu kama mnavyomuona, ana mambo mengi, katulia. Siku hizi za karibuni mambo ya kupigana pigana hayapo sana. Kwa kama mnavyomuona, nisingependa kesho na kesho kutwa akirudi nyumbani ameumia kisa amepigwa na mumewe. Halitakuwa jambo zuri, si ndio? Na unakubaliana na hilo? Unaniahidi hilo? Ikitokea muda mwingine tunaonekana kama wapole, lakini kama itatokea hii sura utaiona tena kama hivi ilivyo. Hatutishani, lakini tunaambiana ukweli. Okay. Basi kwa maneno machache na kuomba nimkabidhi dada yangu Eliza.
Naomba makofi mengi mengi. Mhakikishie kaka anakokwenda ni salama.
Bwana kaka anakwenda, amekwenda sehemu salama na atakuwa zaidi ya hapa. Amin. Sina kuongea mingi zaidi ya
Asante. Labda na kwa kuongezea tu, Wachaga wanapiga kwa hela, hawapigi kwa mikono.
Wakorofishana naingia mfukoni laki. Tulia bibi. Ndio utaratibu wa Wachaga. Sawa sawa ndugu zangu. Piga makofi ya kutosha. Wewe uliza Tanzania kama kuna bondia Mchaga yupi? Mungu awabariki sana. Unaona mambo? Nyanyueni mikono juu, ishara ya makabidhiano rasmi. Unaona sasa? Wameshaanza kumpiga. Mawifi mpokeni sasa. Piga na hela. Mawifi anampokea wifi yao. Haya, asante, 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 asante. Naomba niwarudishe brother, tukaendelee na shughuli. Shangazi ameshaondoka Mungu. Shangazi bado shughuli. Naomba tu tumuulize Mshenga, ameshakabidhiwa Eliza. Unaondoka naye leo leo hai, ungependa abaki baki ili amlete kanisani shangazi?
Anabaki nalo anataka kanisani.
Shangazi unasemaje?
Anajua matumizi sana na watoto mwenyewe mashallah. Kwa hiyo mshenga ataniangalia huko.
Mshenga hana wasiwasi, apiga vitu. Inasemaje?
Hapo hamna maneno, atakunywa chai, atakuta na chakula cha mchana atakula.
Amina. Mshenga, niliambiwa huyu baadaye anabaki na shangazi. Najua kuna kinywaji, kuna sanduku. Mleteni kabisa. Pelekeni shangazi. Lile sanduku liko wapi? Mleteni shangazi. Asante. Wanaofungua champagne, wataalamu wa champagne, njooni sasa tuanze shangwe.
Mamacita,
Makofi ya kutosha kwa mtaalamu wa. Pasua, pasua. Safi. Pasua, pasua. Twende wataalamu wa champagne, makofi ya kutosha. Asante. Asante. Haya. Wataalamu wa champagne, gongesheni champagne zenu, ishara je wenyewe kwanza, gongesheni. Nyanyueni juu, juu kabisa. Ishara ya kutengeneza mlima wenye baraka. Asante. Brother, utamiminia Eliza. Baada hapo ukimaliza kuwamiminia, naomba tutapelekea wageni waalikwa wote. Asante. Wakati wengine champagne ikituendea, tumpe nafasi Eliza kuonja kinywaji chake. Siku njema sana Bwana ameifanya. Geukie matroni wako, utagongesha glasi mara tatu, kila mmoja atakunywa kwenye glasi yake. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, kila mmoja anywe kwenye glasi yake. Tuombe makofi na vigelegele vya kutosha. Asante. Waheshimiwa wageni wetu waalikwa, Wazazi, naomba kila mmoja ashike kinywaji chake mkononi. Hata kama bahati mbaya kinywaji chako kimeisha, shika tu glasi, maana ulikunywa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa upendo wa jioni ya leo, tanyanyua glasi yetu juu. Moja, mbili, sijasema tatu. Tatu, chia! Utageukia meza ya jirani, meza ya tunakwenda. Tutembea tembea kushoto kulia, tusalimiane sasa. Twende pale. Wale wa kwenda mje.
Piga vigelegele kwa kucheza vizuri. Haya. Bye bye. Studio inatosha. Nataka tena? Tena tukakae kwanza. Tukakae kwanza. Wapenda na asante, ilikuwa ni sehemu ya burudani. Naomba bi harusi wetu mteule Eliza, naambiwa chakula kimeandaliwa sasa, kisipoe sana. Wageni ni wengi, lakini yuko anayestahili kula na wewe. Naomba nikuruhusu ukamtafute, naweza kumchukua baba au mama, ni maamuzi yako. Studio, msindikize Malkia usiku wa leo.